Tuende katika masuala ya uuguzi huko kaunti ya Bomet ambapo sasa wanatishia kugoma, kwani tukio hili linajiri siku moja baada ya huduma katika hospitali kuu ya Machakos kutatizwa kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya kufanyia kazi na changamoto katika sekta ya afya zikizidi kushuhudiwa. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anaarifu zaidi.
Naam, asante sana Lulu, na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Bomet ambapo hii leo niko nao wauguzi kutoka kaunti ya Bomet ambapo hapo awali walikuwa wametishia kwenda mgomo, na hivi basi ili kupata mbivu na mbichi, labda tu hapa kando yangu niko naye mwenyekiti wa wauguzi kutoka kaunti ya Bomet. Karibu sana kwa kuungana nasi kwenye CitizenExtra, alafu tuambie hoja ambayo mko nayo leo ni gani?
Asante sana. Mi naitwa Vincent Rono and Branch Secretary Bomet County, Kenya National Union of Nurses. Leo hii tutakuwa na press conference kubwa hapa kueleza yale mambo yanatendeka katika kaunti ya Bomet kuhusu vitu ya afya, hasa hiyo inayohusiana sana na kazi ya wauguzi. Kitu cha kwanza, mbeleni tulikuwa tumesema ya kwamba tutaenda strike, lakini kulingana na vitu kidogo kidogo tumeweza kujadiliana na county government official executive, tumefika mahali kidogo kuna vitu yametendeka. Kitu cha kwanza kabisa tuliweza kusign recognition agreement wakati kama mwezi mmoja uliopita. Cha pili tena wamepeana mabarua ya confirmation kwa wale watu walikuwa tunatarajia wapatiwe confirmation letters, wale waliajiriwa kutoka mwaka wa 2011, 12 na 13. So hivyo basi leo tumekuja hapa kwa ku call off the strike kwa sababu ya yale kidogo yametendeka, ingawa kuna vitu kadhaa ambazo hazijafanyika. Kitu cha kwanza tunatarajia kukifikapo tarehe 1 mwezi wa 7 tunatarajia wapatie contract letters wale watu walikuwa wameajiriwa wakati walikuwa wanachukua employment ya mwezi mmoja uliopita. Kitu kingine kile tunaitarajia county government wafanye ni kupatia watu inaitwa redesignation kwa kizungu, and wale watu wenye haitahitajika wapewe, waongezewe pesa, lakini hayo wengine hiyo tunatarajia watende kabla ya wiki moja iishi kutoka leo. Kitu kingine tunatarajia wafanye ni ya kwamba kuna vitu kama supplies, vitu kama madawa, vitu yale yanatumika katika kupeana services kwa watu wetu wa Bomet. Kuna vitu kadhaa kama madawa, short supplies, tumekuwa tukiandika vile ile yale madawa tunataka, lakini mara mingi ile tunaletewa ni yale tu kidogo wanafikiria wao wenyewe, lakini wakati huu tunahitaji hao vile tumeandika watupatie dawa kulingana na vile tume request, kwa sababu sisi ndio tunatumia hizo madawa huko chini na hatuwezi fanya kazi vile inatakikana kwa vile tukiletewa vitu yenye haiambatani na lile tumeandika. Kitu cha pili, kuna watu kama chief officer wako wamepewa kazi kwa sheria, wako na kazi yao, na mtu akishafanya kusema nataka mtu fulani apelekwe kwa department fulani afanye kazi huko na wengine wafanye kazi pahali ingine, kuna watu kama wana interfere kama CEC anataka kuinterfere na ile kazi chief officer anafanya. Hiyo tunataka kusema ya kwamba hiyo kazi ya chief officer ni kazi yake kwa sheria, na tunatarajia hiyo kazi yake ifanyike vile ametengeneza.
Naam, Lulu, tu hayo ni baadhi ya maoni ya mwenyekiti ya wauguzi kutoka kaunti ya Bomet. Pia ni muhimu kutaja kwamba kumekuwa na lawama za hapa na pale kutokana na mageuzi ambayo yaliweza kufanyikwa hivi majuzi, wakitaka madaktari wengine waondolewe kutoka hospitali kuu ya Longisa, hasa kutokana tu na hitilafu ambayo iliweza kutokea siku ambazo zimepita ya stima, ambapo kulikuwa na tatizo pale katika hospitali kuu ya Longisa. Na hivi majuzi tumeona mageuzi ambayo pia yameweza kusimamishwa. Tutakuwa ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia mara kwa mara ili kujua ni yapi yanaendelea kule. Lulu, kufika hapo sina ya ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.